Hatuwezani nao. Lakini Elisha akamwambia, Mungu angekufungua macho uone walio upande wetu, haungesema tutoroke.
Yes.
Alipofunguliwa macho akaona na akasema, kumbe walio kwetu ni wengi. Tena akaanza kufurahi. Bwana asifiwe.
Amen.
So Mungu akikufungua macho uone ile Mungu anataka kukufanyia, hata utafurahi kabla haijakuja. Halo?
Amen.
Lakini ile ambayo sisi tunaona ni kwamba tumefumbwa macho. Halo?
Hello.
Ambie mtu umefumbwa macho.
Umefumbwa macho.
That is why ukikuja kanisani ati leo ni Sunday ya mwisho tunachangisha na unapiga miss. Halo? Hauoni kitu kizuri.
Umeweka yes.
Hauoni kitu kizuri.
Kweli.
Hauoni kitu kikikuja, hauoni njia yako. Bwana asifiwe.
Yes.
Halo?
Hello.
Lakini Mungu akikufungua macho uone tukinunua hii tujenge hiyo gorofa ile iko pale.
Yes.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Unaanza tu kufurahi tu hapo ukijua gorofa ndio hii.
Yes. Naiona na macho, naiona na macho.
Gorofa ndio hii. Bwana asifiwe.
Amen.
It is coming, it is coming, it is coming. Ambia mtu it is coming.
It's coming.
Lakini kwa sababu tumefumba macho, hatuwezi ona. Halo?
Hello.
Ambia mtu hatuwezi ona.
Hatuwezi ona.
Mungu atusaidie kutufumbua macho, tuone kile ambacho Mungu anatuandalia.
Yes.
Wakati tunaingia kwa maombi, Mungu akufumbue macho.
Yes. Yes.
Mungu akuonyeshe ni nini amekuandalia.
Yes. Yes.
Usione tu leo, usione unakula leo.
Yes.
Mungu akuonyeshe ile umeweka mpaka ya kesho.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Halo?
Hello.
Hii tabia ya kula leo kesho ijisimamie ni vile tu Mungu hajakufungua macho.
Eh.
Halo?
Hello.
Wewe unakuja tu kanisani tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu apewe sifa.
Amen.
Kuna wakati tulikuwa tunaimba na tukaimba, tulikuwa tunaimba "When you see me dance, I dance like a winner.
I dance like a winner man.
Oh, winner man."
Oh, winner man.
Na ndugu mmoja akasema, "Hey, unadansi kama winner na una lunch." Bwana asifiwe. Praise God.
Amen.
Mungu akufumbue macho. Wakati unaimba vitu vingine ni zako, asha kufumbua usiimbe kwa sababu watu wanaimba. Usikuje kwa sababu wanakuja, ukuje kwa sababu umefunguliwa macho.
Yes.
Halo?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Give your neighbor a high five, mwambie Mungu akufungue macho.
Mungu akufungue macho.
Yafumbue macho yangu nikuone Bwana, badilisha mawazo yangu yote, nionyeshe, nionyeshe njia zako, nikujue zaidi Bwana, niwe kama wewe Bwana, niwe kama wewe. Piga Bwana makofi, makofi mazuri.
Hallelujah. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
To set forth, last one, to send forth as delivered those who are oppressed. Bwana asifiwe.
Amen.
To send forth as delivered those who are oppressed. Hello? Do you know we have people that are oppressed in church?
Amen. Yes.
We have people that are under the siege of the devil.
Kweli.
So it is us to send them forth and to deliver them.
Yes.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kuna watu wamefungwa, kuna watu wengine mioyo yao iko na uchungu. Hello?
Hello.
Kama wewe ni kijana, let me speak to you. Kama wewe ni kijana ulikatia msichana alafu akaku heartbreak, wewe ukakuja naye kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ulikuja naye kanisa?
Kanisani.
Wacha huko, ambie mtu wache huko.
Wacha huko.
Mpaka nyimbo natuimbianga tu hapa ni za huruma. Bwana asifiwe. Moyo umejaa uchungu. Bwana asifiwe. Moyo umejaa nini?
Uchungu.
Moyo umejaa uchungu. Halo?
Hello.
Maybe mlikosana na mzee wako akakupiga kofi, ukakuja tu kanisani hivyo tu. Moyo umejaa nini?
Uchungu.
That's why nikawaambia ulilia usiku, mchana bado unalia. Au kujua ati Bwana amekuona. Halo?
Hello.
Hapana, ambia mtu hapana.
Hapana.
Ambia mtu hapana.
Hapana.
Yaani moyo wako ndio unabeba utukufu wa Mungu.
Yes.
So wakati moyo wako uko na uchungu, hata ukiimba Mungu hawezi shuka. Hata nikihubiri na niko na uchungu, haiwezi. Bwana asifiwe.
Kweli.
And that is why shetani akitaka kuvunja mtu anahakikishanga tu analeta kitu kenye moyo wake umeshavunjika. Hata akikaa hivi anasikia tu uchungu kwa moyo. Ati nikiona tu nani akiingia hivi kwa kanisa nasikia tu uchungu. Sawa, nasikianga uchungu hadi wewe ndio unampeleka mbinguni.
Bwana asifiwe. So it is us to heal the heart broken.
Yes.
Wenye ambao wamevunjika kabisa, walienda chini. Ile hatua yao ya mwisho imebaki ni kukata tamaa na kujitia kitanzi. Ni sisi inafaa tuwaokoe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
And even to the nation, to the Kenya, it's not only in church. You have seen people hanging themselves.
Yes.
Reason, ati alikuwa amevunjika tu moyo. There is people that left church. You ask them why. Ati walinivunja moyo. Hello?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
There is people that are in their house. They are not giving God the worship. Reason, moyo.
Moyo ulivunjika.
Moyo ulivunjika. Ati nenda tu kwa kanisa tu na wakaniongelea tu. Ati nilikuwa nimevaa vibaya.
Imagine wakaniongelea tu.
Nasungavaa vizuri. Bwana asifiwe. Ati walisema tu nimevaa miniskirt. Na akaenda akaacha kanisa.
Na akakaa.
Na akakaa kwa nyumba mpaka leo hakujangi. Wapo hawapo.
Hapo.
Twende tuwarejeshe na tuwafunze.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tuwaelekeze. Halo, ni tujue hii safari ya wokovu ina mambo mengi, lakini tunayavumilia. Ina mambo mengi, lazima tupige hatua. Ndio Biblia inasema na ufalme wa mbinguni unachukuliwa na wenye nguvu.
Yes.
It is service violent. And the violent take it. Bwana asifiwe. That is why it is by force even to receive the blessing.
By force. Amen.
Hello?
Hello.
Wadhani kutoanga pesa kila mwisho wa mwezi ni rahisi. Nahitaji moyo. Ndio nahitaji moyo.
Nahitaji moyo.
Hello? Sisi bana tunatoanga rent mwisho wa mwezi. Inahitaji moyo. Ambia mimi inahitaji moyo.
Nahitaji moyo.
Inahitaji moyo.
Nahitaji moyo.
Guza mtu mwambie inahitaji moyo.
Nahitaji moyo.
Mimi najua pesa hauna lakini inahitaji moyo.
Yes.
Ushaisikia watu wanasema hatuna pesa lakini walikula jana nyama. Inahitaji moyo. Ambia mtu inahitaji moyo.
Nataka samaki.
Hello? Kijana ukimwambia tu next Sunday tunatoa pesa mwisho wa mwezi, pastor sina pesa, lakini alilipa jana simu.
Simu.
Inahitaji moyo. Ambia mtu inahitaji moyo.
Nahitaji moyo.
Hello? Bwana asifiwe.
Alilipa.
Na wanangu huko kwetu. Unaambia kijana kesho tunatoa 100 100 tu. Ai, hata sina. Na amelipa 150 simu leo asubuhi. Bwana asifiwe.
Cash.
So unamwambia unahitaji moyo ndugu yangu. Ambia mtu unahitaji moyo.
Unahitaji moyo.
Ndio unahitaji moyo. Hii safari ya mbinguni inahitaji moyo.
Unahitaji.
Na hiyo moyo kama imevunjika, haiwezi.